Siku ya 8. Karibuni tena ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Tuendelee kuitazama alama ile kuu inayojulikana kwa jina la Sanda ya Torino, shuka la pekee kabisa ulimwenguni, shuka linalobeba simulizi la moja kwa moja la mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristu kwa ufasaha na urembo wa ajabu. Wengi wamelitazama kwa makini na busara shuka hili na hatimaye wakaweza kulitambua kama zawadi yenye uwezo wa kumwaga mbele ya macho yetu ujumbe kuhusu tendo la upendo usiopimika wa mkombozi wetu Yesu Kristu aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa ajili yetu. Ndugu msikilizaji, leo tuangalie habari za mfalme Abgarius wa 5 wa Edessa na jinsi sanda ilivyofika Edessa ikitokea Yerusalemu. Tufungue kwa kumkariri Profesa Sebastian Rodante. Katika makala yake moja, Profesa Rodante wa Italia anasema, na nukuu, makali ya mateso yoyote yale ya binadamu yanaweza kupunguzwa kwa kutafakari uchungu unaoonyeshwa kwenye sanda. Mwisho nukuu. Hivyo ndani ya Sanda ya Torino, Profesa Sebastian Rodante anaona kioo cha faraja kwa binadamu anayehangaika. Ndugu msikilizaji, sanda hii imekuwepo kwa miaka mingi. Kazi ya kutoa maelezo fasaha kuhusu ilikuwa wapi kila wakati wowote wa kuwepo kwake ni ngumu sana vile vile. Sanda imeshuhudia matukio mengi, lakini kati ya tukio na tukio lingine kuna nafasi ya ukimya ambapo mtafiti anajikuta hana maelezo kamili mikononi. Kwa hiyo yanapotokea mapengo makubwa au kimya mrefu, wanahistoria wanaweza kujikuta mbele ya changamoto kubwa ya kutafuta taarifa zinazoaminika kuweza kutengeneza maelezo yanayoeleweka katika mlolongo uliokamatana. Mmojawapo wa wanahistoria waliofuatilia historia ya sanda ni Ian Wilson. Maelezo yafuatayo yanayohusu jinsi sanda tuliyoiona Golgotha alipofia na kuzikwa Yesu Kristu siku ya Ijumaa Kuu ya kwanza, kisha ikakutwa ndani ya kaburi wazi la Yusufu wa Arimathaya siku ya ufufuko wa Bwana, na hatimaye ikafika Edessa, yanategemea kazi ya mwanahistoria huyu makini. Ian Wilson ni mzaliwa wa Uingereza, lakini sasa ni raia wa Australia. Historia inasema kwamba katika karne ya kwanza, enzi za mfalme Abgarius wa 5, katika mji wa Edessa kusini mashariki ya nchi ya Uturuki, mji unaoitwa Sanurfa ya siku hizi, muda si mrefu sana baada ya kifo na ufufuko wa Yesu, kulikuwepo picha moja ya ajabu. Picha hiyo ilionyesha kichwa cha mtu. Hoja ya Wilson ni kwamba picha hiyo iliyoonekana kama kichwa cha mtu ndiyo iliyokuja kueleweka kwamba ni sanda baada ya kukunjuliwa. Kwa mujibu wa uchunguzi wa Ian Wilson, masimulizi ya kale sana yanasema kwamba mfalme Abgarius wa 5 alipatwa na ugonjwa wa ukoma, naye alikuwa amewahi kusikia kwamba huko Palestina kulikuwa na mtu mmoja mzaliwa wa Nazareti jina lake Yesu, na kwamba mtu huyo alikuwa na uwezo wa kuponya magonjwa kimiujiza, maana alikuwa nabii. Mfalme Abgarius alimwandikia barua Yesu akimwomba afike kwake Edessa amponye. Kwa mujibu wa masimulizi hayo, Yesu alijibu barua ya Abgarius akitoa udhuru na kueleza kwamba asingeweza kwenda mwenyewe Edessa kwa jinsi alivyokuwa amebanwa na majukumu, ila kukataa, bali aliahidi kwamba badala yake kwenda atamtuma mwanafunzi wake aende Edessa kwa niaba yake kumtimizia Abgarius ombi lake. Baada ya kifo na ufufuko wa Yesu, ndipo mtume huyo alipokwenda Edessa akichukua shuka takatifu lenye sura ya uso wa Yesu.
Kwa mujibu wa mapokeo ya kale sana, mtu aliyehusika katika tukio hilo la kuileta sanda kutoka Yerusalemu hadi Edessa ni Mtume Yuda Tadeo. Alifika mbele ya mfalme Abgarius wa tano amebeba shuka hilo na kuonyesha sura ya uso wa Bwana. Mara tu baada ya kuona picha hii, mfalme alisimama kuipokea na mara akapona kimiujiza. Tangu wakati huo, mfalme na watu wake wakashika imani ya Kikristo. Mwonekano wa picha ile ulikuwa pekee na ajabu kiasi kwamba watu wakaipangia jina la Kigiriki Acheiropoietos, neno linalomaanisha isiyofanyika kwa mikono, wakimaanisha kwamba hii siyo kazi ya binadamu. Ni jambo lililokuwa wazi kwa watazamaji wa enzi hizo kwamba hii ni picha ambayo haikuchorwa. Watakuwa walitambua kwamba utengenezaji wake haukuhitaji wala kuhusisha vyombo au njia za kawaida za uchoraji. Watu wa vizazi vilivyofuata waliendelea kuiheshimu picha hiyo, wakiamini kwamba haitokani na ufundi wowote ule wa uchoraji. Watu walisadiki kwamba picha hiyo ilitolewa na Yesu kimiujiza na kwamba ni picha ya mwili wake kwa ujumla na uso wake kifoni. Lakini sisi bado tunabaki na maswali matatu. La kwanza, je, ni kweli kwamba Acheiropoietos ilionyesha uso wa Yesu? Pili, je, kitu hicho ndicho kitu kile kile tunachokiona katika Sanda ya Torino leo? Tatu, je, kimetengenezwaje? Maana yake, je, ni ufundi au nguvu gani za maumbile zimehusishwa katika utengenezaji wake? Hapo awali, picha hiyo ya Edessa isiyofanyika kwa mikono ilifahamika kama picha ya uso tu wa mtu. Lakini baadaye, baada ya miaka kupita, ilikuja kujulikana kwamba kumbe ni picha ya mtu mzima. Wanahistoria wengi wanafikiri kwamba kuna sababu nyingi za kumfanya mchunguzi atambue kwamba hiyo picha ya Edessa ni picha ile ile tuionayo katika Sanda ya Torino leo hii. Hata hivyo, bado hapa na pale kuna mianya inayoweza kumruhusu mtu mwingine aulize maswali yanayohitaji bado uchunguzi zaidi. Hata hivyo, kinachoonekana kwenye Sanda ya Torino leo ni picha ambayo sayansi mpaka sasa hivi haijapata maelezo jinsi ilivyotengenezwa. Kwa hiyo, sayansi haijaweza kufuta usahihi wa sifa ya sanda kama Acheiropoietos. Ndio sababu kama vile kwa karne nyingi kabla ya ujio wa sayansi ya siku hizi watu walieleza picha ya Edessa kama Acheiropoietos, ndivyo pia inavyoendelea kuonekana kwetu kama fumbo. Hivyo kwetu kama hapo kale, Sanda ya Torino bado ni Acheiropoietos, kwa vile licha ya viwango vya juu vya teknolojia yote tuliyonayo mikononi mwetu, haijafanikiwa kutengeneza picha inayofanana nayo. Basi ndugu msikilizaji, pamoja na kona na mapengo mbalimbali yanayojitokeza katika masimulizi tuliyonayo, hivyo ndivyo sanda ilivyofika Edessa. Sasa tukizingatia kwamba ujio wake kutoka Yerusalemu mpaka Edessa ulileta faraja kwa wale waliopokea katika hali yake ya kuwa Acheiropoietos, manake isiyofanyika kwa mikono, haikosi kwamba vivyo hivyo ujio wake kwetu sisi katika karne ya 20, 21 unaweza kutuia fursa ya kukutana na faraja katika juhudi zetu za kumtafuta Bwana katika mazingira yetu ya ukame wa imani unaotuzunguka. Katika somo lifuatalo tutaona kwamba vyombo vya sayansi na taaluma ya upelelezi tiba vinabainisha kwamba mtu wa sanda alitoka jasho la damu. Ndugu msikilizaji, asante kwa kunisikiliza. Na sasa tumalizie Kwa kusikiliza kiitikizano kutoka kwa waimbaji wetu, tukiendelea kuitafakari alama hii ya kazi yake huyu aliyetupenda upeo.